Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi utafahamu kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na tetesi za kwamba Paula anatoka kimapenzi na Jux. Sasa Jux jana amefanyiwa mahojiano na Wasafi kupitia kipindi cha The Switch, ambapo alikwenda kuzungumza mengi sana, ikiwepo pia kuachia albamu yake mpya King of Hearts itakayotoka tarehe 25 mwezi huu wa 11. Miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na kama ni kweli alikuwa ama ana mahusiano ya kimapenzi na Paula.
Paula ni binti tunamuona anafanya vitu vyake, hatuna uhusiano wowote, sina nini, mimi niko kwenye mahusiano yangu mengine kabisa.
Wala hamjawahi kuwasiliana?
Wewe unadhani kwa nini wamekuunganisha na wewe na sio mtu mwingine yoyote labda tofauti?
Yeah. Mwingine.
Labda kwa sababu ya brand, unajua, kwa sababu na mimi nilifuatilia hiyo. Mimi napenda kuongea ukweli.
Yeah.
Nilifuatilia why. Connection yetu iko vipi? Nikaja kugundua alikuwa anaposti sana naimba wimbo wangu wa Kiss na alikuwa anavaa brand ya African Boy.
Okay.
So ni majibu ya Jux akieleza kwamba yeye Paula anamchukulia kama mdogo wake tu na hakuna ukweli kuwa wanatoka kimapenzi kama ambavyo watu walikuwa wameshaanza kueneza huko mtandaoni. Na kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ikimuonesha Paula wakadhani kwamba amekwenda nyumbani kwa Jux. Video hiyo ilikuwa inapostiwa sana kwenye page za udaku huko. So Jux mwenyewe anasema kwamba kwenye interview hii amezungumza kwamba Paula hajawahi kabisa kukanyaga nyumbani kwake, na hata yeye mwenyewe ile kukutana na Paula ni nadra sana, au sio? Zaidi anamuona tu kwenye mitandao kama watu wengine ambavyo wanamuona. Anyway, ni majibu yake Jux hayo akisema kwamba yeye na Paula hakuna mahusiano ya mapenzi kama ambavyo watu wanadhani. Ingawa unafahamu tena kwenye mambo haya industry ya muziki hata Bongo Movie huko watu wengi sana wakiingia kwenye mahusiano, especially watu maarufu, huwa wanakana sana mwanzoni na baadaye inakuja kujulikana kweli walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sijui kama itakuwa ni kitu kile kile kati ya Jux na Paula ama ni kweli haya ambayo Jux anayasema, lakini kwa sasa acha tuamini hiki ambacho amekisema Jux kwamba yeye na Paula hakuna mahusiano ya kimapenzi, na ameweka wazi kwenye interview yote kwamba ana mwanamke wake, ana mahusiano yake mengine kabisa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.